Baada ya anko kusema maneno yale, akanipa simu, kisha akapiga hatua kutaka kuelekea kule alipo mheshimiwa. Nikamuuliza, kati ya wewe na mheshimiwa ni nani aliyesema mkutanie hapa? Anko akaniambia mheshimiwa. Nikamwambia, vipi kama amepanga watu wake? Si umeona kuna yale malori manne? Una uhakika gani kama hakuna alichokipanga kibaya kwa ajili yako? Anko akaniambia, umepata hofu nzuri dhidi yangu, lakini yote hayo nimeshayazingatia, wala usijali. Basi anko akapiga hatua kuelekea kule alipo mheshimiwa rais. Akatembea, alipofika usawa wa yale malori, akawa anatembea huku anaokota okota vitu chini na kuchambua chambua taka kama kuna kitu anakitafuta. Akawa anatembea usawa wa yale malori huku mheshimiwa ambaye alikuwa amesimama mbele ya gari yake alikuwa bado hajamuona anko. Anko akaenda usawa wa malori, akawa anatembea kupita ndani ya korido zilizotengenezwa kutokana na yale malori kupaki kwa kufuatana. Nikamwona anko anakagua yale malori kupitia kwenye zile korido zote za yale magari, huku akichungulia kwenye vioo vya madirisha. Nikamwona mheshimiwa rais akiwa anazungusha zungusha shingo yake kushoto na kulia kuangalia alipo anko. Anko alipomaliza, moja kwa moja akaelekea usawa alipo mheshimiwa. Mheshimiwa alipomwona akajiweka sawa, akawa kama anakaza macho yake kutaka kuhakikisha yule anayetembea kumfuata ni chizi au ndiyo mtu mwenye miadi naye. Anko akatembea mpaka akamkaribia kabisa mheshimiwa. Nikamwona mheshimiwa anatabasamu huku akitikisa kichwa kusikitika. Nikaona wakaanza kuongea. Nikajiuliza, ina maana ni kweli mheshimiwa amekuja mwenyewe au ni mtego tu kwa anko? Nikajiambia anko amefanya mpango wa hatari sana. Rais ni mtu mkubwa sana, ana nyenzo nyingi sana za kuhakikisha usalama wake unakuwa sawa. Basi nikawa nawaangalia jinsi anko na mheshimiwa rais wanavyoongea pale kwenye gari. Maongezi yao, anko ndio alikuwa akiongea zaidi, mheshimiwa alikuwa akisikiliza zaidi. Wakaongea kwa muda wa kama robo saa hivi, kisha anko na mheshimiwa wakaanza kufunga milango ya nyuma ya ile gari, alafu wote wakaingia kwenye milango ya mbele ya ile gari, wakafunga milango. Gari ikageuzwa. Nikajiuliza wanaondoa, nikajiuliza wanaondoka. Gari ikaondoka. Nikawa najiuliza sasa wanaenda wapi? Gari ikaondoka ikatoka kabisa eneo la dampo. Nikajiambia ina maana anko ameniacha hapa bila kunieleza chochote. Ameniacha hapa nafanya nini sasa? Nikajiuliza na wanavyoondoka wanaenda wapi? Nikajiambia anko mipango yake haieleweki. Basi nikajiambia ngoja niondoke zangu, sina sababu ya kuendelea kukaa hapa jalalani. Basi nikageuka ili niondoke. Ile nageuka nikaona gari aina ya Land Cruiser nyeusi 4 zikiwa zinaingia pale kwenye dampo kwa mwendo wa kasi sana. Nikashtuka, nikajiuliza hizi gari zimemfuata rais? Na kama zimemfuata, je, zimemfuata alizipanga zije kwa ajili ya kumchukua yeye, kumlinda au kumshambulia anko, kummaliza? Nikajiambia hawa wakishuka hapa ni lazima watakagua dampo zima hili, wakiniona inaweza kuwa tatizo kwangu. Basi kwa kunyata Nikawa napiga hatua kuondoka. Nikaondoka taratibu taratibu. Nilipopata nafasi vizuri, nikaanza kukimbia. Nikakimbia nikaondoka zangu. Nikiwa barabarani natembea huku nimeshika simu ya anko. Nikawa nafikiria ni jinsi gani naweza kuwasiliana na anko kumjuza kuwa kuna gari zimekuja pale dampo baada tu ya wao kuondoka. Nikajiambia tatizo anko naye anafanya vitu bila kunishirikisha. Sasa alinipeleka pale nikafanye nini? Kwa sababu sijui wameondoka wameelekea wapi. Alitakiwa anijulishe kuwa wanatoka na anijulishe wanapoenda. Basi nikawa natembea mwendo wa kasi huku nageuka geuka nyuma. Nikawa najiuliza niende wapi? Nikajiambia au niende makaburini nikakae kule. Basi wakati naendelea kujiuliza, nikaanza kusikia simu ya anko ina vibrate. Nikaitoa nikaipokea, nikaweka sikioni. Nikawa nipo kimya nasikiliza. Nikasikia sauti ya anko akiniambia, bado upo hapo nilipokuacha? Nikamwambia nimetoka, sipo. Kuna magari manne aina ya Land Cruiser yamekuja baada tu ya wewe kutoka na mheshimiwa. Upo wapi kwani? Naona kama unafuatiliwa. Anko akaanza kunifokea akiniambia kwa nini umetoka? Nikamwambia sasa ningekaa nasubiri nini wakati wewe umeondoka hujanieleza chochote. Nilipoona zile gari nikaona na mimi niondoke kwa sababu umeniacha tu na simu na hujaniambia chochote kile. Anko akaniambia usiseme sijakwambia chochote, nilikwambia ukae pale. Unaondokaje wakati sijakwambia uondoke? Rudi pale, utaharibu kila kitu. Nikamwambia anko, mbona sikuelewi? Anko kwa kufoka akaniambia rudi pale, utaniharibia kila kitu. Nikataka kuongea, anko akaniambia nimekwambia rudi. Kisha akakata simu. Nikabaki nimesimama nimeshika simu ya anko mkononi, sijui cha kufanya. Nikajiuliza nirudi kule, na kwa nini anko anataka nirudi kule? Wale waliokuja na zile gari ni kina nani? Basi wakati najiuliza, ile simu ya anko ikaita. Kuiangalia ilikuwa ni private number. Nikapokea nikaweka sikioni, nikawa nasikiliza. Nikasikia sauti ikisema, kijana upo wapi? Nikauliza nani? Ile sauti ikasema njoo hapa dampo haraka sana. Basi ikabidi haraka nigeuke na kuanza kurudi dampo. Nikatembea mpaka nikafika pale dampo. Kufika nikazikuta zile gari nne zimepaki, huku yule mheshimiwa aliyekuja kuzungumza na anko kule makaburini akiwa yupo na watu kadhaa wapo pale dampo mbele ya zile gari. Aliponiona akaniambia, kijana njoo, fanya haraka. Nikapiga hatua nikamsogelea yule mheshimiwa. Kufika akaniambia leta hiyo simu. Nikachukua ile simu nikampa. Akaniambia okay, tulitaka huu ushahidi ili tuupoteze. Wewe nenda zako, wewe nenda kule makaburini kamsubiri anko yako kule. Nikawa kama nimepigwa na butwaa. Nikajikuta tu nimemuuliza yule mheshimiwa, kwani anko yupo wapi? Mheshimiwa akaniambia anamalizia kazi yake, wewe nenda makaburini kamsubiri, mtaonana kule. Hayo ndiyo maelekezo aliyonipa. Basi nikatoka pale dampo nikaondoka kuelekea makaburini. Nikiwa njiani, kichwani Nilikuwa na maswali mengi sana najiuliza. Nikawa najiuliza, ina maana anko amefanikiwa kumuiba Mheshimiwa Rais na atamuua kweli? Nikajiambia taifa litakuwa kwenye hali gani? Nikajiuliza maswali mengi ambayo kiukweli sikuwa na majibu yake. Nikajiuliza huko makaburini anko aliponiambia niende kumsubiri, namsubiri ili iweje? Na kazi inawezekana akawa ameshaimaliza. Nikawa naelekea makaburini, lakini nafsi yangu ina hofu sana. Nikawa na mashaka isije anko akanitoa kafara kwenye mpango wake. Basi nikajiuliza huku natembea mpaka nikafika makaburini. Kufika makaburini, nikaenda kusimama pale pale kwenye ule mti niliyokuwa nimesimama. Nikawa namsubiri anko. Nikajiambia sasa hapa nitamsubiri mpaka saa ngapi? Nilifika pale makaburini majira ya saa 6 usiku. Kulikuwa kumepoa zaidi ya jinsi palivyokuwa pamepoa mwanzo. Kiza kilikuwa ni kikubwa zaidi. Basi nikakaa pale makaburini kumsubiri anko kwa karibu saa nzima. Nikajiambia anko yupo wapi huyu? Na anategemea nini kuniweka hapa makaburini kwa muda wote huo? Nikajiambia kama zitapita dakika 10 mbele anko hajatokea, nitaondoka. Siwezi kuendelea kukaa hapa makaburini usiku huu wa manane, siwezi. Basi nikakaa zile dakika 10 nilizojipa zikapita. Nikajiambia inabidi niondoke. Wakati najiuliza niondoke kweli au niendelee kumsubiri anko tu, nikaona mwanga wa taa za gari ikiingia na barabara ya makaburini kuja usawa nilipo. Nikajiambia atakuwa anko huyo au ni nani? Nikajiambia kama sio anko, saa 7 hii hapa makaburini kwa vyovyote atakuwa sio mtu mzuri. Nikaanza kupata hofu moyoni. Nikawa nakaza macho kutaka kuangalia kujua kama gari ile ndio ile iliondoka na anko na Mheshimiwa Rais kule makaburini. Nikakaza sana macho. Ile gari ilivyokuwa inasogea ndio nikagundua haikuwa gari ile. Ilikuwa ni gari ndogo aina ya Toyota Crown. Nikajiegemeza vizuri kwenye ule mti kwa hofu. Ile gari ikaja ikanipita pale nilipokuwa nimesimama. Ikasogea mbele kama mita 4 hivi, ikasimama. Ukafunguliwa mlango, akashuka anko akiwa vile vile kama alivyokuwa. Aliposhuka alikuwa ameshika briefcase nyeusi mkononi mwake. Aliposhuka tu ile gari ikaondoka. Nikawa namwangalia anko kwa mshangao. Anko akashusha pumzi, akasema kazi imekwisha. Mimi kwa shauku nikamuuliza, umemuua rais? Anko akatabasamu, kisha akaniambia, kwenye vita yoyote ile hakikisha upande unaokaa ni ule utakaoshinda tu, bila kujali maslahi mengine yoyote yale. Jali kushinda kwanza. Vita ni nzuri ukiwa na uhakika wa kushinda. Nikamuuliza, kwa hiyo umeshinda? Anko akaniambia, nisingekuwa hapa kama ningekuwa sijashinda. Nimeshamaliza kazi. Nikamwambia anko, huoni ndio utakuwa umejisababishia utumwa? Utaweza kweli kuupata uhuru wakati umemuua rais? Anko akaniambia, wizi ni taaluma nzuri sana ikifanywa na mtu mwenye akili. Katika wizi, wizi mzuri zaidi ni wa kuiba ili usife. Nikamwambia sijakuelewa. Anko akaniambia mimi siwezi kukosa akili kiasi cha kutaka kumuua rais wa taifa kubwa kama hili. Nitakuwa mwehu. Nilikwambia siku ile kuwa kuna rais na urais. Sasa utamuua rais, lakini urais hutoweza kuua. Na urais ndio unamfanya rais kuwa rais. Nikamwambia anko, umeshanichanganya. Anko akaniambia mimi nilikuwa nataka uhuru, uhuru wa maisha yangu, na aliyekuwa anataka nife alikuwa ni rais. Sasa ningewezaje kuzuia kifo changu kwa kumuua rais? Nisingeweza kumuua rais. Kumuua rais sio jambo jepesi. Nilipokutana na rais pale dampo kuu, nilikuwa najua wazi kuwa mheshimiwa asingeweza kuja pale bila kujilinda, asingeweza kuwa mwenyewe kama nilivyotaka awe. Na kwa kuwa mimi nina akili timamu, sikwenda pale kwenda kumuiba rais. Unawezaje kumuiba rais? Nilipofika pale kwenye maongezi yangu ndio nilimaliza mission yote pale. Kwa shauku nikamuuliza, uliimaliza vipi? Anko akaniambia, nimekuambia siku zote kwenye vita jihakikishie kushinda. Nilimweleza rais juu ya wasaliti wake wote, na nilimwambia najua anataka kuniua, lakini nimeona kuna haja akawajua maadui wake wa karibu kabla hajaniua. Na nilipomaliza kumweleza na kumthibitishia, ndio nikamwambia sasa, mheshimiwa, sasa unaweza kuniua. Hata ungekuwa wewe ndio rais, ungeweza kumuua mtu wa namna hii? Nikatabasamu. Anko akaniambia, nilikuambia ubaki pale, sababu nilimwambia yule mheshimiwa atakukuta pale na simu yangu, utampa simu yangu. Na nilimwambia kwa kutumia simu ile mimi ningempigia kumjulisha nilipo na mheshimiwa rais, lakini ilikuwa kinyume. Nilimjulisha rais kuwa nitamuita msaliti wake, atakapokuja basi atajua yeye mwenyewe watamalizana vipi. Na ndicho tulichokifanya. Mimi nikamuuliza anko kwa mshangao, kwa hiyo umemchoma yule mheshimiwa? Anko akaniambia, huwezi kupigana na mtu usiyemweza. Siku zote adui usiyemweza mfanye rafiki, ndio kanuni ya kufanikiwa hiyo. Ona sasa, nipo huru na ninaheshimika sana na rais wa taifa hili, na hapa mkononi hii ni briefcase ya pesa kama zawadi ya hiki nilichokifanya kwa mheshimiwa rais. Kwa hiyo kuanzia sasa nipo huru, nina pesa na ninaheshimika na kiongozi mkuu wa taifa hili. Vita ni akili, tuondoke. Nikamuuliza anko, unaondoka hivyo? Anko akaniambia, kwa pesa hizi hata niweje, sihisi nilivyo na uhisi utajiri tu. Nikamwambia anko, samahani, kabla hatujaondoka nina swali moja tu kwako. Anko akaniuliza, swali gani? Nikamuuliza, ulimnong'oneza nini mheshimiwa Mdunduzi mpaka akaamua kuchukua bastola kujipiga risasi kujiua? Anko Katabasamu akaniambia ile inaitwa wizi wa akili. Niliiba akili yake nikaitumia ninavyotaka mimi. Tupo wote, utajua mengi kuhusu wizi, usijali, tuondoke. Basi mimi na anko tukapiga hatua tukaondoka, mimi mbele, anko nyuma. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Anko. Nikushukuru sana sana wewe uliyeifuatilia simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapofika ukomo wake. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.